Yes, uhali gani mwanamichezo, nikukaribishe kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Kwa mara nyingine tena leo hii tukiwa na kibarua cha kupitia yanayohusu michezo kwenye dawati la michezo. Mimi ni Super Diego ambaye nakuletea kurasa hizi za magazeti kwa siku ya leo, picha kubwa ikimuonyesha Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, alikadhalika Nasreddine Nabi. Hapo vipi? Hersi sasa tutawaonyesha try again, ananukuliwa kama kawaida yetu. Yes, namna hiyo. Rekodi CAF, Simba imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi za kimataifa nyumbani, huku Yanga ikifanya vizuri nje ya Dar, huku makundi yakiwa kwa namna hiyo ambavyo yamewekwa na ratiba yote iko hapo. Ratiba ya Simba ikionyesha Februari 10 ikiwa inaenda kuifata Horoya huko huko ilipo, huku Februari 17 Simba versus Raja Casablanca. Raja watakuja hapa kwa Mkapa, na Machi 7 basi Simba ataikabisha Vipers, Machi 17 Simba ataifuata Horoya, Machi 31 Raja wataikaribisha Simba, huku Februari 12 kwa upande wa shirikisho Young Africans watakaribishwa na Monastir, huku Februari 19 Yanga akiikaribisha Mazembe, Bamako Februari 26 akiikaribisha Yanga na Yanga akiikaribisha Bamako Machi 8, Machi 19 Yanga akiikaribisha Monastir, Aprili 2 Mazembe wakiikaribisha Young Africans. Hayo ni kupitia gazeti la Mwanaspoti leo hii. Yes, ambapo kwa chini tunaona huko Morocco wako dunia yao. Tetesi za usajili Ulaya ziko humu, Rage akomalia katiba. Hayo ni kuhusu michezo, gazeti la Mwanaspoti likiwa limedokeza hivyo. Na kwa kupitia gazeti la Sport Extra Jumanne hii ya leo tunaona hapa picha kubwa ikiwa inamuonyesha Zanzibar Finest pamoja na MVP wa ligi ya Cote d'Ivoire, ligi ya Ivory Coast, Aziz Ki akiwa pamoja na Shomari Kapombe, alikadhalika Mozie Fili kwenye picha ya pamoja, huku ratiba zao zikiwa hapo na makundi yakiwa yamesheheni namna hiyo. Nabi apewa nguvu Yanga, Simba Sports Club tunatoboa. MANZOKI atua Simba na mambo matatu. MANZOKI tena katua Simba. Basi kupitia gazeti la Sport Extra tuweza kufahamu ni kipi hasa ambacho MANZOKI ametua nacho hapo Simba na hayo mambo matatu. Messi anasubiri rekodi leo. Luis ni Simba tena arejea kuongeza nguvu michuano ya CAF. Ni Luis Jose Miquissone kwa mara nyingine tena, Makonde huyo akiwa anarejea ndani ya jezi za wekundu wa Msimbazi. Itakuwaje? Itakuwa ni hivyo basi, ni kusubiri na kuona. Gazeti la Wananchi leo hii, usajili mdogo huu hapa hapa, akiwa anamuonyesha Bobosi akiwa ametaradadi uzuri kabisa. Yanga inatoboa CAF, yapangwa kundi mseleleko CAF, pointi 4 muhimu ziko TP Mazembe. Beki ya kwanza nusu fainali, beki la CAF hilo ndani ya nyumba. Bobosi Yanga yamfuata hadi Dubai, kigogo mzito ampandia ndege. Ehe, ni raia wa Benin, mbavu nene, beki hilo la kafu likiwa ndani ya nyumba. Naam, Nabi karudi kazini. Hayo ni yanayohusu michezo hapa, akiwa anaonyesha kundi la Young Africans. Yanga akiwa kwenye kundi D, alikadhalika yuko na TP Mazembe, US Monastir ya kutoka Tunisia na Real Bamako kutoka Mali. Hilo ndilo kundi la Young Africans, huku kundi ambalo Simba ipangwa nalo, tupite gazeti la Ngurumo hapa tuone ni kwa namna gani wametoa habari zinazohusu wekundu wa Msimbazi. Gazeti la Ngurumo, Simba yapangwa mteremko kafu, Simba shwari, Mo Dewji atuliza mashabiki, Mgunda ataka vikosi viwili Simba, Moses Phiri ndio kwanza nimeanza, Babla awa lulu Afrika, Okra Magic ajivunia chama, MANZOKI bado saa tu. Wanamaanisha nini kusema MANZOKI bado saa tu ikiwa alitimkia China uchinani kwa kwenda kukipiga kwa mkopo? Tusubiri na kuona huku madirisha mengi ya usajili yakiwa yanafunguliwa tuweze kufahamu nani anaelekea wapi. Hayo ndiyo ambayo leo hii kupitia Ayoma TV tumekuandalia kwenye kurasa za magazeti kupitia gazeti la michezo. Ulikuwa na mwanadada Mlimbwende Jackie Kivoice nyuma ya kamera. Hapa ulikuwa nami Super Diego kuangazia yanayohusu michezo. Shukrani sana na karibu tena.